Walahunna rubu, Allah anasema na wanawake wana robo ya mali, mimma taraktum, katika vile mlivyoviacha nyinyi waume zao. Wanawake watapata robo ya mali zenu, mimma taraktum, katika vile mlivyoviacha nyinyi, in lam yakun lakum walad, ikiwa nyinyi mmekufa na hamkuacha watoto. Mwanamume amekufa hakuacha mtoto, tumeelewana, mkewe atachukua robo ya mali zake, au wakewe. Sio lazima awe mke mmoja, hata wawe wake wanne watachukua robo na watagawana hiyo robo ya mali, hata wawe wanne, wakiwa watatu hivyo hivyo, wakiwa wawili hivyo hivyo, akiwa mmoja hivyo hivyo, ni robo robo. Ikiwa mmoja atafaidika, atakuwa amepata kikubwa peke yake. Wakiwa wanne watakunjana kwenye hiyo robo, maadamu mume wao amekufa na hakuacha mtoto. In lam yakul lahunna walad, in lam yakul lakum walad, ikiwa nyinyi hamkuacha mtoto. Fa in kana lakum waladu, ikiwa nyinyi mmekuwa na mtoto, falahunna thumunu, wao watapata thumunu ya mali. Sumni wenyewe Waswahili waita sumni, ambayo ni moja ya nane. Mali ile itagawanywa mafungu nane, alafu fungu moja ile ndio atapewa yule mwanamke, kwa sababu mumewe amekufa na ameacha mtoto. Milioni 8 thumuni yake ni ngapi? Eh? Eh? Milioni 1. Eh. Kwa hiyo kama ameacha milioni 8 marehemu, alafu ameacha na mtoto, mke wake atapata milioni 1. Ndio maana ya thumun, moja ya nane hiyo. Tumeelewana eh? Min ba'di wasiyatin fa in kana lakum waladu, ikiwa nyinyi mna watoto, falahunna thumunu, ikiwa nyinyi mna mtoto au wanawake watapata moja ya nane ambaye ni thumun, mimma taraktum, katika vile ambavyo mmeviwacha. Min ba'di wasiyatin, lakini ni baada ya kutoa wasia, tusuna biha, wasia ambao nyinyi mliuhusia kabla ya kufa kwenu, au daini, au baada ya kutoa madeni. Vile vile itatolewa wasia, itatolewa madeni na wasia nao pia una masharti yake. Wasia ambao pia utazingatiwa aliouacha marehemu pia una masharti yake. Sharti la kwanza la wasia, basi usizidi theluthi ya mali iliyoachwa, usizidi theluthi ya mali iliyoachwa. Mathalan, mtu ameacha milioni 9 na ye kwenye uhai wake alisema nikifa mimi milioni 4 zipelekwe msikitini. Wasia huu hautopita, wasia huu hautopita. Watu wataurudisha mpaka kwenye kiwango kile cha sheria ambao ni milioni ngapi? Milioni 3. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili la wasia, wasia hatoekewa ambaye ni mrithi kwenye mali ile, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wasiyata lilwari, mrithi hana wasia. Maadamu yeye ana fungu lake amewekewa na Allah kwenye mirathi, basi hasiekewe wasia, kwa sababu wazee, baadhi ya wazee walitumia mbinu kama hizo kuwanufaisha baadhi ya watoto na kuwaminya baadhi ya watoto. Mtu ana watoto wake, lakini ataka fulani asifaidike na mali yake, ima alikuwa ni mjeuri, hamsikilizi, ima labda yeye ametokea tu kutompenda. Kwa hiyo yeye mwisho wa uhai wake andika wasia, ile nyumba yangu ya kule Makorora ya mwanangu fulani, ile nyumba yangu ya kule Masiwani shamba ya mwanangu fulani, ile nyumba ya kule ya fulani, alafu acha kijibanda kimoja ambacho watu watarithi wote kwa pamoja, ile pale ndio watu watarithi. Lengo maana yake ni yule ambaye ampendi aje nyang'anyiane na wenzie kwenye hiki kidogo, lakini kule kashagawa kwa wale anawapenda. Allah tabaraka wa taala hilo pia akalishtukia, akasema wasia usizidi theluthi, na wasia asiekewe mtu ambaye na yeye ni mrithi, asiekewe. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anasema Min ba'di wasiyatin tusuna biha au daini, hayo yote ya kurithi na viwango hivyo ni baada ya kutolewa wasia ambao mmeuhusia nyinyi, au daini au kutolewa deni.